Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi lina wajibu wa kudhibiti wizi wa mifugo katika wilaya ya Rorya. Jitihada zinazofanywa na Jeshi la Polisi ni pamoja na kutoa elimu juu ya ulinzi jirani, kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi na mazizi salama, kuimarisha kikosi cha kupambana na wizi wa mifugo kwa kuongeza askari na vitendea kazi, kufanya mikutano ya ujirani mwema na polisi wa wilaya Nyatike ya nchini Kenya juu ya udhibiti wa makosa yanayovuka mipaka, na jitihada zote hizi ni endelevu na zimepunguza kwa kiasi kikubwa wizi wa mifugo. Aidha, takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Disemba 2023 na Januari 2024 kumeripotiwa matukio 26, na kipindi kama hicho mwezi Disemba 2024 na mwezi Januari 2025 kumeripotiwa matukio 9, sawa na upungufu wa matukio 17. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nitaka kujua ni vipi serikali imejipanga pia kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji katika nchi yetu, hasa ukizingatia sisi Iringa mjini ni wahanga.
Mheshimiwa Msambatavangu, hebu rejea swali lako.
Mheshimiwa Spika, anasema serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji, kwa kuwa sisi Iringa tumeshapoteza vijana wetu wawili, Banes Nyato na kijana mmoja anaitwa Ali, kwa kutekwa. Sasa serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu?
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, leta kama swali la msingi ili serikali iweze kujibu kikamilifu. Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na jitihada hizi zinazofanywa na Jeshi la Polisi la kudhibiti wizi wa mifugo, lakini bado wizi huu upo na unawaathiri kwa kiasi kikubwa sana wananchi kiuchumi. Nataka nijue kama serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kuja na njia mbadala badala ya hizi zilizozoeleka ili kuweza kudhibiti wizi wa mifugo, kwa sababu nimechukua zaidi ya miaka 20 sasa kwenye eneo lile. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa changamoto kubwa ni pamoja na ukosefu wa vitendea kazi hasa magari ya doria, je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kupeleka magari hasa kwa vituo vyote vitatu kwa maana Kinesi, Utegi na Shirati ili kuendelea kudhibiti wizi wa mifugo kwenye eneo lile?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwa jibu la msingi, kwa sasa njia ambayo tungependekeza kwa Mheshimiwa Spika ni kuimarisha ulinzi shirikishi, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhusu swala zima la wizi wa mifugo katika eneo hili la Rorya. Lakini kwa swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu vitendea kazi, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, Jeshi la Polisi limeagiza magari ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama maeneo mbalimbali ikiwepo na wilaya ya Rorya.